Against the tide. I wanna forget you, but you pull me in. I know this ocean is far too wide. I wanna forget you.
Habari za leo, mambo vipi? Karibu sana kwenye Siku Mpya, kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa. Poleni sana wale ambao mlikuwa mnahisi kwamba kipindi hiki kipo kila siku, yani mpaka siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Bahati mbaya ni kwamba nahitaji muda wa kupumzika pia siku hizo za weekend, kwa sababu siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mambo ni mengi sana. SNS, Afripods, Dizzim Online sometime nikiwa na interview za hapa na pale na mambo mengine ambayo nakuwa nayafanya. Kwa hiyo siku za wiki kwangu zinakuwa very busy, lakini weekend kidogo inakuwa ni siku nzuri at least kuweza kutoka na Baby Sky kidogo, tunakwenda ku refresh our minds. Kama jana tulitoka tukaenda sehemu fulani hivi nzuri sana ambao huwa tunaenda mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuweza kuwa na show hii kila siku, yani kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Kwa hiyo ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ndio hivyo tena, siku nyingine tena Jumatatu imewadia, siku mpya tuweze kujumuika pamoja katika siku mpya, na kama ilivyo kawaida na kujuza vitu ambavyo vimetokea hapa nchini, lakini pia vile ambavyo vimetokea duniani kwa ujumla. I assume kwamba uko vizuri, umeamka salama. Kama wewe hujisikii vizuri, umeamka na kijihoma au hauko vizuri, basi pole. Ni furaha yangu kuona kwamba wewe uko na afya njema. Kwa hiyo tuanze kwa kuangalia kile ambacho nimekuandalia leo. Na leo nimeongeza kitu kipya katika siku mpya. Nimeongeza kitu ambacho nimekiita Nondo za Nikki wa Pili. Kwa nini nimeongeza hiki kitu? Nikki wa Pili ni mtu ambaye namheshimu sana mawazo yake ambayo huwa anaandika kwenye social media. Nimeona kwamba ni vyema sana kama tukiapa respect ama tukiapa nafasi hayo ambayo huwa anaandika kwa ufupi, lakini yanakuwa na mantiki sana. Kwa hiyo kwa heshima hiyo, ni kitu ambacho sijawahi kufanya, yani hata katika career ya radio sijawahi kumpa mtu segment yake peke yake kwa jina lake, kwa uwezo wake wa kile ambacho anakiandika au anakisema. Lakini hii nimeamua kumpa Nikki wa Pili kwa sababu tu ya ule uwezo wake wa kufikiria. Anafikiria sana, na nadhani pia elimu yake imemsaidia kuweza kuwa ni mtu ambaye ana think critically. So nitakuwa na segment hiyo ambayo inaitwa Nondo za Nikki wa Pili, na ni mwishoni kabisa. Utaielewa zaidi pale ambapo nitaanza kuizungumzia ama kile ambacho kinahusiana zaidi na Nondo za Nikki wa Pili. Habari mbaya ni kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambapo mhasibu wa hospitali ya rufaa ya Mbeya anatafutwa na polisi ni baada ya kumuua mkewe pamoja na mtoto wake. Hii ni habari ambayo imeandikwa Jumapili na gazeti la Mwananchi, lakini kupitia website yake. Inasema kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamsaka mhasibu wa hospitali ya rufaa ya Mbeya Lucas Lukule kwa tuhuma za kumuua mkewe, mtoto na shemeji yake kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Akizungumza na Mwananchi jana Jumapili Januari 7, kaimu kamanda wa kanda hiyo Benedict Katalika aliwataja kwa majina waliouawa kuwa ni Upendo Lukule ambaye ni mke wa mhasibu huyo, Margaret Samuel ambaye ni shemeji yake. Amesema tukio hilo lilitokea usiku wa Januari 4 mwaka huu nyumbani kwake eneo la Goba Matosa jijini Dar es Salaam. Amesema Lukule alichukua uamuzi huo baada ya kumtuhumu kwa muda mrefu mkewe kuwa mtoto wao wa miezi 4 sio damu yake, kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine, kwamba huyo mtoto ni wa huyo mwanaume. Amebainisha kuwa muuaji alifanya kitendo hicho kwa kutumia jembe lililokutwa katika eneo la tukio kisha kutokomea kusikojulikana. Amesema walipata taarifa kutoka kwa majirani ambao walipiga simu polisi, na walipofika eneo la tukio walivunja mlango na nyumba hiyo na kukuta maiti tatu zikiwa zimetapakaa damu. Tulipoingia ndani tulikuta jembe likiwa na damu nyingi na kukuta ujumbe ulioandikwa na muuaji ukisema, polisi tusihangaike kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya mauaji hayo, amesema Kitalika. Kitalika amesema muuaji huyo ametokomea kusikojulikana, hivyo jeshi la polisi linaendelea kumtafuta ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Habari ya kusikitisha kwelikweli.
Unakumbuka nilikueleza katika moja ya story ambazo huwa tunaziweka SNS kuhusiana na kurushiana kwa maneno kulikotokea kati ya mbunge wa Arumeru Mashariki pamoja na rapa Nikki wa Pili. Na ilikuwa ni kwenye Twitter ambapo akaunti ya Twitter ya Joshua Nassari iliandika, ni dhahiri Tanzania tuna wasanii wanafiki sana ambao ni mizigo kwa jamii. Msanii anaimba mapenzi 24/7 alafu huku kwenye mitandao ya kijamii anajifanya activist, yani mwanaharakati, kutwa amegeuka mwanafalsafa. Sasa kule ambapo una audience kubwa, si ndio pa kuyasemea hayo unayoyahubiri huko TL, kwa maana ya Twitter. So watu wakajaza majibu yao na wakaona kwamba ni msanii gani mwenye haya mambo, nani ambaye ni mwanaharakati zaidi. Wakaona kwamba ni Nikki wa Pili. Nikki wa Pili, kama ndivyo ambavyo nimesema kwamba nimeamua kuweka segment yake kwenye show hii ya Siku Mpya ambayo itakuwa tunafungia kwamba nondo za Nikki wa Pili, ni kwa sababu Nikki anaandika vitu vizito sana, lakini ukisikiliza nyimbo zake utaona kwamba zinakuwa za mapenzi kama zile za Weusi, Unanifanya ni Calm, ngoma kama Naliamsha Dude na nyingine zinakuwa zina mashairi ya mapenzi. So Nikki wa Pili naye akaona kwamba hili dongo la Nassari huenda ni kweli limedhamiriwa kwangu. Naye akajibu akasema, uhuru wa kujieleza una maana pale panapokuwa na hoja mbadala. Unapokuwa hupendi hoja mbadala halafu unajinadi kupigania uhuru wa kujieleza, jenga hoja. Mambo ya kuwasema watu mwachie Soudy Brown. Soudy Brown anajulikana kwa ile You Hold, ambapo huwa ana ubuyu mwingi sana. Sasa katika pitapita zangu kuna blogger anaitwa Will Nation TZ. Kwa hiyo jana akawa ameweka hilo jibu la Nikki wa Pili na ambao anaelezea uhuru wa kujieleza. Sasa akawa amemtag pia Joshua Nassari katika mtandao huo wa Instagram. Na by the way hakumtag. Huku katikati naona watu walikuwa wanamtag wanamwambia Joshua Nassari na nini. Sasa kumbe Joshua amesema kwamba hiyo akaunti ya Twitter sio ya kwake. Yaani yeye mwenyewe haelewi kinachoendelea, anashangazwa na anashukuru kwa sababu watu wameleta Instagram. Akaunti ya Instagram ndio ya kwake, ile ambayo ipo Twitter sio yeye. So amemjibu huyu blogger akisema, kwanza alishangazwa watu wanamtagi na kitu ambacho hakielewi. Akawa ameandika hapa akisema, I'm left out. What's going on here? Naona kama sielewi vile. Kwa hiyo akajichanga changa mwenyewe akaja kuona hiyo tweet ambayo yeye inasemekana ameandika. Halafu akajibu akasema, well, sasa nimeelewa baada ya kuona tweet inayodaiwa kuwa ya kwangu. Kwa kifupi tu, hiyo Twitter account sio ya kwangu na simjui mwenye nayo, ingawa ina majina na picha yangu. I have so much respect to Nikki wa Pili. Na I guess hata kuchagua mashairi ya kuandika ni sehemu ya huo uhuru tunaopigania. Story imebadilika kabisa sasa hivi kwamba kumbe yule jamaa ambaye aliandika kama Joshua Nassari Twitter sio yeye, na Joshua Nassari mwenyewe ndio yupo huku Instagram, lakini account hizi zinafanana majina, Joshua_Nassari, hata ya Twitter iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ndio amesema kwamba ile account ya Twitter sio yenyewe, sio yeye, basi end of the story ni kwamba huyu jamaa ni impersonator, ni mtu ambaye anajifanya mtu mwingine, na ndio hivyo anasababisha mgogoro mkubwa sana, kwa sababu Twitter jana paliwaka, yani kutokana na hicho ambacho kiliandika. Kwa hiyo nadhani hii story itakuwa imekwisha malizika. Unasikiliza Siku Mpya hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Tirwa Wizi. Nilizungumza pia story ya baridi kali ambalo Marekani sasa hivi wanakumbana nalo, na nikasema kwamba katika baadhi ya maeneo kule Marekani wanapata baridi ambalo linashuka mpaka negative 45, baridi la kufa mtu, na kwamba baadhi ya hayo maeneo ni kwamba hawajawahi kupata baridi kama hili tangu karne moja iliyopita, mwaka 1800 na kitu huko ndo wali experience baridi kama hilo, baridi la hatari. Na nilifurahi kwamba baadhi ya wana SNS ambao wako Marekani wengi sana walijumuika nami kuniambia experience na wakaniambia jinsi ambavyo kweli baridi lilivyo kali Marekani. Sijui sasa hivi hali ikoje ndugu zangu kule Marekani, vipi, bado baridi linaendelea kuwa Choma vile vile, kwa sababu anasema inachoma mpaka mifupa, mpaka unasikia mikono inakakamaa hivi, yani ni hatari kweli kweli. Sasa kule Australia bana, hali ni tofauti kabisa. Kule ni joto la kufa mtu. Katika mji wa Sydney huko Australia wamepata joto kali ambalo mara ya mwisho lilitokea miaka 79 iliyopita, na sasa wanacheza katika centigrade 47.3. Hili joto sio la mchezo, ni noma kweli kweli. Joto kali zaidi limewatesa wakazi wa mji huo jana Jumapili. Kumetolewa angalizo kuhusu kutokea kwa moto katika eneo kubwa la Sydney, na watu wamekatazwa kabisa kuwasha moto. Sababu iko hivi kwamba joto linapokuwa kali sana, moto unakuwa ni rahisi sana kushika na kuunguza misitu, kuunguza nyumba na kadhalika. Kwa hiyo tahadhari kubwa imetolewa kwamba watu wasiwashiwashe moto, sababu itasababisha maafa makubwa. Joto hilo la Jumapili limepungua kidogo tu ukilinganisha na lile la mwaka 1939 katika mji huu ambao lilifikia nyuzi joto 47.8. Joto hilo limesababisha nyumba 7,000 katika mji wa New South Wales zikose umeme kutokana na joto hilo, kwa mujibu wa gazeti la Sydney Morning Herald. Ni kitu cha nadra sana kwa wenzetu kule umeme kukatika, lakini joto limesababisha baadhi ya maeneo wapate mgao kidogo, yani umeme ukatwe. Joto hilo limesababisha mechi za kimataifa za mchezo wa tennis ziahirishwe kwa sababu wachezaji wameshindwa kucheza. It's too hot, huwezi kuhandle. Mchezaji wa Ufaransa wa tennis ambaye anaitwa Kristina Mladenovic aliwaomba radhi mashabiki wake baada ya kujiondoa katikati ya mechi dhidi ya Ellen Perez wa Australia sababu ya joto hilo. Kwa hiyo wale ambao wako Sydney, naamini kwamba pia kuna baadhi ya wana SNS pia wako Sydney, japo sio wengi bila shaka, lakini watakuwepo wawili watatu. Kama mpo jamani, hebu tuambieni na nyie vipi hilo joto, tujue hali ikoje, kwa sababu huku Dar es Salaam tunajua joto linavyotutesaga, lakini haijawahi kufika katika kiwango hiki. Ni balaa sana kama kimefika hapo. Tuna kwenda Marekani. Marekani bana, pamewaka moto sana. Pamewaka moto kweli kweli, na hii ni baada ya kile kitabu ambacho nimekizungumza mara kadhaa kutoka. Kitabu ambacho by the way kinaitwa Fire and Fury Inside the Trump White House, kitabu kinachozungumzia mambo mabaya mabaya. Sasa maofisa wa ngazi za juu katika uongozi wa Trump wamemkinga ibua hofu za afya ya kiakili ya kiongozi huyo. Kitabu hicho cha Michael Wolff kiitwacho Fire and Fury Inside the Trump White House kimemuumbua vibaya rais huyo wa Marekani. Yeye mwenyewe Donald Trump amekikosoa vikali kitabu hicho. Ameandika katika Twitter, hii ni miongoni mwa tweets nyingi sana ambazo anaziandika kumshambulia mwandishi pamoja na kitabu hicho. Amesema, I have had to put up with fake news from the first day I announced that I will be running for president. Now I have to put up with a fake book written by a totally discredited author. Ronald Reagan had the same problem and handled it well. So will I. Anamaanisha kwamba nilitakiwa kuvumilia habari za uongo tangu siku ya kwanza natangaza kwamba nitagombea urais, na sasa nahitaji kuvumilia kitabu feki kilichoandikwa na mwandishi asiye na sifa kabisa. Ronald Reagan alikuwa na tatizo kama langu lile lile na alilishughulikia vizuri. Mimi pia nitalishughulikia vizuri. Alimaanisha kwamba Ronald Reagan pia rais wa Marekani wa zamani alihisiwa kwamba ana tatizo la kiakili ambalo pia Donald Trump wanamhisi kwamba ana tatizo pia hilo. Mshauri mkuu wa sera wa White House Stephen Miller amemwelezea mwandishi wa kitabu hicho kuwa ni mwandishi takataka wa kitabu takataka, yani garbage. Kitabu hicho Fire and Fury kiliingia sokoni Ijumaa mapema kabla siku iliyokuwa kimepangwa. Yani kilikuwa kimepangwa kitolewe mbele kidogo, lakini kutokana na watu kukizungumzia sana wamekitoa Ijumaa mapema zaidi. Na wanasheria wa Trump walikuwa wameshajipanga kukizuia kisiingie mtaani, lakini tayari kimeingia mtaani na tayari ni best seller. Kinanunuliwa kama njugu sasa hivi. Na by the way, niliona katika group moja kitabu hicho kimetumwa, nikaona watu washakipata. Kilitoka Ijumaa, na mimi pia nilisema kwamba Navutiwa sana nikisome pia nione jinsi ambavyo kimeandikwa. Kitabu hicho kinaeleza kuhusu timu ya Trump kushangazwa na ushindi wao usiku wa uchaguzi, huku wafanyakazi wa ikulu wakieleza kuhusu kudorora kwa uwezo wa kiakili wa Trump na maafisa wakuu wa utawala wake wakimuita Zoba. Siku ya Jumamosi, Trump alikiponda kitabu hiki akijielezea mwenyewe kama a very stable genius. Yani yuko vizuri kabisa, tofauti na vile ambavyo kitabu kinamwelezea. Unasikiliza Siku Mpya hapa SNS, Minute of Frederick Bundala Skywalker. Tunapata break fupi kabla ya kuendelea na show hii.
Ianze siku mpya ukiwa na maarifa na taarifa mpya zitakazo kufanya uwe tofauti na wengine. Usikose kusikiliza Siku Mpya kila siku hapa SNS na kuhakikishia hautokuwa wa kawaida tena. SNS, tunachochea majadiliano.
Tumerejea tena, unasikiliza SNS na show inaitwa Siku Mpya, New Day. Siku Mpya imekujaje kwako leo? Ni wiki ya pili bila shaka, ya wiki ya pili ya mwaka 2018. Mwaka unakwendaje kwako? Bado ni mapema sana, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu mwaka uwe mzuri zaidi. Kuna utafiti umeandikwa katika jarida ambalo linaitwa Journal of Personality and Social Psychology. Utafiti huu unaweza kawa ni habari njema sana kwa wale kina dada ambao wanakaa mbali na wapenzi wao. Utafiti mzuri sana. Utafiti huo bwana umebaini kwamba harufu ya nguo ya mpenzi wako inaweza kukuondolea msongo wa mawazo. Kwamba pale ambapo mpenzi wako amesafiri labda ama yuko nje kikazi, ukichukua shati lake ambalo ameliacha amelitundika pale ukutani ukalinusa kwa dakika kadhaa hivi, wanasema kwamba itakuondolea msongo wa mawazo, stress zote ulizokuwa nazo mchana. Hebu fanya hivyo tuone. Utafiti huo umebaini kwamba wanawake hupunguza stress pale wanaponusa mashati ama shati ambalo wapenzi wao wameliacha, wamelivaa na kuliacha pale. Lakini sasa tofauti ni kwamba pia harufu ya mtu wasiyemjua huwafanya wanawake wawe na msongo wa mawazo zaidi yani. Na kama nilivyosema ni kwamba utafiti huo umechapishwa katika jarida ambalo linaitwa Journal of Personality and Social Psychology. Sasa nataka nimuulize Baby Sky hapa kama kweli huu uchawi huu unafanya kazi pale ambapo huwa nimesafiri, labda nimekwenda sehemu, japo huwa ni nadra, huwa nafanya hayo ama aishawahi kufanya na kama ilikuwa na impact yoyote. Nataka nikuulize ewe mke wangu. Ewe mke wangu mpendwa, je, ilishawahi kufanya miujiza hii technique?
You know, it's funny. It's very, very funny. Yani, ibidi nicheke kwa sababu it's crazy but ni ukweli. Yani kuna
It's working, eh? Kuna magic pale
Unaikumbuka perfume yako fulani hivi ambayo nilikuwaga naipenda sana, yani ulikuwaga unaipenda sana perfume yako, unaikumbuka? Ilikuwa inaitwa Blue Ice.
ya zamani sana.
Yes, yeah.
Yaani enzi zile ndo tunakutana kutana, mapenzi
Tunakuta.
ndio moto moto, hatuna hata watoto.
Kwani sasa hivi hakuna mapenzi moto moto? Kwani sasa hivi mapenzi sio moto moto?
Of course moto moto, lakini unajua the first days zinakuwaga amazing.
Sasa unamaanisha nini? Hebu
So ilikuwa inaitwa Blue Ice, ya cha blue fulani hivi, kina harufu fulani kama ni deodorant, sio perfume.
yeah, kiko ice ilikuwa ni deodorant, ilikuwa inaitwa nani, Blue Ice. Nadhani kwa watu kipindi hicho mwaka 2006, 2005, 2006 utakuwa unaijua vizuri kabisa hiyo nani nazungumzia nini hiyo deodorant.
Nadhani bado ziko sokoni.
Ninaipenda ile, pamoja na kwamba zilipendwa, nikiona labda nimepita labda sehemu ama supermarket ama labda duka la perfumes nikaiona ile deodorant, I swear nitainunua, nitakununulia.
Kwa hiyo ilikuwa inafanya nini ukisikia?
Mbali na hiyo, ni juzi tu hapa Kuna ile yani mfano labda haupo, either labda wewe bado upo kazini, labda niko nyumbani, labda either nimerudi, nimefika nikaona shati lako fulani hivi nikaliangalia, yani nikawa navuta na ni hisia fulani hivi, ili shati hili ni sijui labda nilimnunulia, nakumbuka lilivaa na suruali fulani, you know, yani inakuwa na memory fulani hivi, unaona zinakuwepo. Alafu nakumbuka ulikuwa umeenda it's crazy guys, but it's true. Ulikuwa umeenda nani kwenye tuzo za Afrima Nigeria mwaka jana, mwaka juzi.
Novemba mwaka jana, mwaka juzi. Yeah.
Basi ulivyokuwa umeenda Nigeria, kuna perfume fulani, ile perfume ya nini 112, ile perfume nakumbuka nilikununuliaga, ilikuwa kwenye kichupa kifupi hivi. Basi ulikuwa umeondoka ukawa umeiacha, yani usiku. Sasa nakumbuka Johari alikuwa ameniambia, naomba uniangalizie, nikawa natoa nani, nikawa natoa mashati yako, natoa naweka kwenye tenga, ile harufu ile ikanipiga kwenye ile harufu ikanipiga kwenye pua, nikalishika ile shati nikalinusa. Basi nilivyotoa nguo zako nikaziweka kwenye tenga hizo kwa ajili ya kufuliwa. Basi nimemaliza kuoga, sasa ilifika ile muda wa kulala, nikachukua nani perfume, chumba kizima.
This is so funny.
Oh my God.
Kwa hiyo wewe kwa mawazo yako kwamba perfume ile ndo uwepo wangu mimi.
Chumba kizima nikapulizia chumba kizima. Alafu nikapanda kitandani, nikavuta shuka, nikajifunika, nikalala. Ile harufu naisikilizia, nikapitia na usingizi.
Kwa hiyo kumbe huu chai wewe ulianza kutumia siku nyingi eh?
Ziko nyingi, wewe ndo unakuja kugundua leo. Wewe ndo unakuja kugundua leo.
So it's working.
Una lolote eh?
It's working.
Yeah, of course.
Wako.
Yani I feel your presence when you are away. I feel your presence. I feel like you're with me.
Okay.
Yeah.
Basi bichwa hilo sky linakuwa kubwa. Bibie hapo kaniambia kitu kizuri. Yes, so nimefurahi kwamba nimepata ile ni experience ambayo ni first hand ya kwanza kabisa ya mtu ambaye ameshawahi kutumia hiyo technique na ikafanya kazi. So Baby Sky amekuwa na mchango mzuri sana. Pia na wewe pia ambaye unasikiliza, umewahi kujaribu kitu kama hicho na impact yake ilikuwaje? Nataka nione comment yako sehemu ya comment hapo, itapendeza sana. Tunamalizia sasa na nondo za Nikki wa Pili. Nilikuambia kwamba nimeongeza segment ambayo inaitwa nondo za Nikki wa Pili, na hii ni posts za Nikki ambazo amekuwa akiziweka kwenye mtandao wa Instagram ama Twitter. Leo ni hii hapa. Anasema, wanaume wa zamani walipokuwa wanasema msichana wangu, kiasi fulani ilikuwa na thamani kwa kuwa hata maungo ya huyo msichana alikuwa ni yeye tu anaweza kuyaona. Sasa hivi msichana wako tunakutana naye swimming pool, tunamuona karibuni na asilimia 95 ya maungo yake. Sasa hivi msichana ni wako, ila maungo yake ni mali ya utandawazi. Yaani wako ni wako kwa asilimia 5. Mengine tuna share kwa kutazama tu hata hapa Instagram. Kwa hiyo hiyo ndio nondo ya Nikki wa Pili kwa leo hii, na nakushukuru sana ewe ambaye umetegea sikio kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Siku Mpya. Tukutane tena siku nyingine hapa hapa SNS katika Siku Mpya. Jina langu ni Frederick Bundala SK Ruawizi. Shukran sana kwa Baby Sky ambaye amenipa uzito kidogo.
Bichwa.
Yes, shukran sana kwa Baby kwa kunipa support katika hiyo point ya kunusa shati la mpenzi wako. Hebu linuse nuse hapo, stress zote zitaisha, na iko proved hapa na mama la mama. Kwa heri na siku njema.